Beida Kananu.
Mimi ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Damian Evans.
Aliyekuwa waziri wa fedha Ukur Yatani pamoja na gavana wa sasa wa kaunti ya Marsabit Ali Mohamed Mahmud wamenaswa na makachero wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kwa tuhuma za ufisadi na ubadhirifu wa takriban shilingi bilioni 8.2.
Faili ya uchunguzi kuhusu tuhuma hizo za ubadhirifu inatarajiwa kuwasilishwa kwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma kwa hatua zaidi.
Francis Ode na taarifa kamili.
Na moja za asubuhi uliishia kwa washukiwa hao kufikishwa katika ofisi za EACC. Aliyekuwa waziri wa fedha Ukur Yatani Jumatano akifikishwa katika makao makuu ya EACC hapa Nairobi. Kulingana na Yatani, hakukamatwa ila anasaidia katika uchunguzi wa EACC.
The governor and the cabinet secretary, Yatani, is not under arrest. He has not been confronted with any charges at all for the entire period we have been here. He has not been asked any questions in relation to any charges.
Waziri Ukur Yatani is here to assist with investigation.
Lakini EACC inashikilia kuwa Yatani alikuwa amekamatwa.
As a result of the operations, EACC has been able to obtain valuable evidence that will support and advance the ongoing investigation. 9 suspects, including the 2 governors, that is former and current, were arrested.
Akiwa na mawakili wake gavana wa Siaya James Orengo, Eugene Wamalwa pamoja na wakili Otiende Amollo wakafululiza pamoja katika makao makuu ya EACC, ambapo kulingana na hao yote haya ni mbinu za kumdhalilisha Yatani.
It's the obligation of every Kenyan to assist any investigative agency during its investigation. There's nothing wrong with that. What's wrong is when a person assisting with the investigation is mistreated in such a way as to depict them as being offenders. Now, that is what is wrong.
Gavana wa sasa wa Marsabit Ali Mahamud Mohamed naye pia akiwa na majasusi wa EACC kafikishwa katika ofisi za EACC zilizoko Isiolo, wote wakidaiwa kuhusika katika ubadhirifu wa fedha za kima cha shilingi bilioni 8.2.
The dramatic procession to Isiolo was not necessary at all, because I was told just to confirm whether these are the documents I saw in the morning or they collected in the morning, which I did. I could easily have done it there. I am a public figure. I can't run away from government summons. I will always comply.
Kwa jumla washukiwa 9 wakiwemo wake wawili wa gavana wa Marsabit wakikamatwa na kufikishwa EACC ili kurekodi matukio ya kilichojiri.
And the first lady of the county had to be ushered to Integrity Center also. Me, I am the public figure. Why should my family be harassed?
Majasusi walivamia makao ya wawili hao hapa Nairobi na Marsabit na kupata baadhi ya ushahidi na stakabadhi zisizojulikana utakaotumiwa kwenye kesi dhidi yao.
I have nothing to hide from. I will always cooperate with our officers here. Let them do diligent work. They have no cause to worry. They must not be dramatic the way they did in the morning.
Madai ya utumizi mbaya wa ofisi pamoja na ubadhirifu wa fedha ni baadhi ya maswala yanayochunguzwa na tume ya EACC. Ode Francis, KTN News, Nairobi.